Dada hapa Mboni, bwana, ukizungumzia Mboni ni ukizungumzia kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho ni yani hamna mtu asichokijua, kimefanya vitu vikubwa sana kwa watu mbalimbali. Dada, habari?
Salama, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema.
Dada Mboni, siku ya leo tumeanza siku nyingine kwa serikali kuandaa tuzo na kuongea mambo mengi sana ya wasanii, mambo ya tuzo. Wewe kama presenter pia ulikuwa unatamani kuona kitu kama hiki ambacho kipo kwa wasanii na kinaendelea, lakini mimi wewe una imani hichi kitu kitakuwa mwendelevu kwa serikali?
Tuangalie kwa sababu kama serikali imeamua kurudisha tuzo hawashindwi, serikali haishindwi kitu. Kwa hiyo tuna imani na serikali yetu, kama ambavyo unajua rais wetu, mama yetu ni mchapakazi na anapenda maendeleo, anapenda mziki. Kwa hiyo nadhani kitu kizuri na imani huu utakuwa ni mwendelezo na utakuwa ni mwanzo wa tunzo bora Tanzania.
Watu wako wanatamani pia kuiona arena. Naweza nikakuuliza hili swali sababu husiki sana, lakini naweza nikakuuliza hili swali kwa sababu ni presenter pia na unatamani siku moja uperform kwenye arena, umtangaze hata mshindi wa kwanza tu wa kimataifa.
No, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Hakuna mtu ambaye jamani hapendi vitu vizuri. Ukishasema arena, arena is something else. Kwa hiyo why not? Let's hope for the best. Na imani serikali yetu bana ya awamu ya sita hamna kitu ambayo inaweza kashindwa. Kwa hiyo na imani kubwa na serikali yangu.
Mwaka 2022 Mboni tumeanza sasa. Vipi kwenye Mboni Show?
Mambo mazuri, mapinduzi makubwa sana yanakuja. Wakae tu mkao wa kula.
Watu wanakuambia sasa vipindi vingi vinafanana. Mboni anakujaje tena kwa upya? Kwa tekniki gani ya Mboni? Tuseme yes, dada Mboni kweli karudi.
Mboni Show iko tofauti. Mboni Show haijawahi kupata mshindani. Mboni Show iko tofauti, Mboni Show iko peke yake, na ndio maana hata nikiwa break nikirudi, Mboni Show siku zote inakuwa ni peke yake, kwa sababu kwanza kumbuka ndio the only talk show ambayo ina audience. Kwa hiyo tayari ni kitu kingine tofauti, na ndio show pekee ambayo ina audience tangu imeanza mpaka leo,
Watu wanakuambia Mboni anaenda sana likizo. Watu wanamisi sana. Kwa nini Mboni anakuwa likizo sana?
kwa sababu nakuwa na vitu vingi vya kufanya, nakuwa na project nyingi za kufanya, kwa hiyo lazima ni concentrate na project moja baada ya nyingine. Kwa hiyo yes, lakini Mboni Show ipo, labda nife ndo Mboni Show itakufa. Kwa hiyo yeah.
Hatukuombei, lakini kuna mtu niliona siku moja kwenye comment akisema Mboni, kwa nini Dar es Salaam tu na mikoani? Kwa nini hatuvuki boda Kenya, Burundi, Rwanda?
No, ndo maana nasema wakae mkao wa kula. Mboni Show 2020, kwanza nawaambia jamani 2020 inagawanyika, kwa hiyo wakae mkao wa kula. 2020 kutakuwa kuna mambo mengi mazuri, kwa hiyo wasijali. Ta cross border. Mbona nishaenda mfanya interview Ivory Coast? Sema sio mshabiki wangu.
Ni mshabiki na
Ungekuwa sasa kwa nini unasema si cross border? Nimeshafanya interview Marekani, nimeshafanya interview London, eh? Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi ni kawaida sana.
interview gani ambayo huwezi kuisahau ilikugusa sana, unaweza labda ukatamani hata kushindwa kuendelea?
I say I have to think, kwa sababu kumbuka Mboni Show tangu imeanza mpaka leo ni episode ngapi, ni vipindi vingapi? Kwa hiyo itachukua muda sana, sijui ni ipi. Oh yes, nadhani interview ambayo nimefanya baada ya mimi kuolewa, kwa nikazungumza the way ambavyo watu walivyokuwa wameichukulia mimi kuolewa na miaka 40. I think that's the kitu ambacho kilikuwa tofauti na kilikuwa upande wangu mimi, kwa hiyo nadhani that was the best interview kwangu mimi.
Tumekuja hapo hapo, umenipa pointi moja nzuri sana Mboni. Unasema mwanamke akiolewa na miaka mikubwa siku zote anakuwa asaminiki, anaonekana ni mkubwa, au alomuoa umepishana miaka midogo, anaonekana aliolewa kamzidi yule anambemenda, unasema anamlea.
Sijui mimi nina imani na dini yangu. Uislamu unasema inna Allaha maswabirina, hakika mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa wakati, kwa sababu unaweza ukaolewa mapema, hujamaliza mambo yako, at the end of the day usikae kwenye ndoa. Lakini mimi nahisi na enjoy, yani kuolewa ukiwa umeshajitambua, uko tayari, nadhani that perfect.
Tunaona mastaa wengi wenye majina, watangazaji wengi wenye majina wadumu kwenye ndoa zao, na wengi tunawaona juzi tu, mwisho wa siku wameachika. Vipi kwako Mboni?
Siwezi kuzungumzia hiyo, mimi bado niko ndoa, mimi ndio Mrs. Ali Hassan Tajiri, kwa hiyo ya wengine sijui. Mimi bado niko kwenye ndoa na wala sitarajii kutoka kwenye ndoa.
Mboni, wape siri moja ili nao wadumu kwenye ndoa kama wewe.
No, si kila kwenye ndoa, ndoa zina formula. Mimi ndo kwanza na mwaka wa pili nayo kwenye ndoa, kwa hiyo bado. Kwa hiyo kila mtu ana vitu ambavyo vinatokea kwenye ndoa. Ndoa yangu mimi na ndoa ya Mwajuma au ni tofauti. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe jinsi ya kujipanga na kwenye ndoa yako, and that's it. Mimi nachoamini ni upendo wa kweli, uaminifu.
That's the key.
Asante.
Mbona swali moja la kizushi labda tuulize. Tuzo ndio hizi zinatambulishwa, kupewa tuzo labda umpe msanii bora wa kike mwaka 2021, kwa upande wako ni nani angestahili kupata tuzo hiyo?
No, ambaye atakuwa amepewa tuzo, siwezi kusema ni nani, wote wazuri, wazuri wako wengi. Kwa hiyo ambaye atabahatika kupata tutampa tuzo, lakini siwezi kusema.
Mwanaume gani ambaye anaweza kukuvutia sana ukasema da, Rocky Boy natamani kuwa naye, bila kujali mli, bila kujali nini?
Ah, okay. Okay, mimi ninapenda kwanza awe ni mtu anayejielewa, awe na self discipline, alafu mimi sio mtu wa kuendeshwa, ina maana asiniendeshe.
Yaani wewe uwe juu.
Sio kwamba mimi niwe juu, ni kwamba tusiendeshane. Yaani kila mtu aheshimu freedom ya mwenzie. Kwa sababu ukianza mambo ya kunicontrol, sijui I don't want you wear this, sijui nini, hell no. So hivyo awe ni mtu ambaye ana self discipline, awe ni mtu ambaye anajitambua, asiwe kibenteni wala marioo. I don't want that.
We
Yeah, ukija hapa eti kwa lengo la kuchuna utaishia chakula tu.
we na bibia bia
Hey, chakula nitakununulia na bia.
hatari eh?
Yeah.
Bwana, kuna skendo moja ambayo kukuta kubwa, sio skendo, ni kitu ambacho kipo.
Aha.
Uligombana na shoga yako Lemon na DJ
Mona nani?
ule Mona, yule DJ Mona
Mona, DJ Mona? Okay. Aha.
pazito hapo mpaka jina umelisahau, lakini anasikia alifiwa bwana, hata kwenye msiba hukuenda.
Aha. Hapana, mimi sijawahi kugombana na DJ Mona. Kwenye msiba wa mwanae, I was there. Hata picha ninazo, hata yeye mwenyewe ukimwambia, hata kama vile pengine labda ukaribu umepotea, lakini ni kutokana na kwamba mimi am so busy, alafu mimi nimehama Mbezi Beach, niko Mikocheni right now. Kwa hiyo ninaendesha pia kampuni. Kumbuka kwamba ukishakuwa na kampuni, mind yako tena haitakuwa tena kule kusema kwamba maybe we party, tunakutana kila mara, lakini kwenye msiba wa mtoto wake I was there na nilikuwepo mwanzo mwisho. Kwa hiyo hizo maneno wala sio. She's still my friend, lakini ni kwamba kila mtu anafanya vitu vyake, unajua ya.
Bwana, unisikia bwana, baby, baby sio rafiki mzuri, mbinafsi. Yaani yeye tu ndo mtendee, yeye hataki kutenda. Rafiki gani huyo? Jini kuna mambo walimwengu wao na waja.
Nani kasema? Nani ndio sema?
Baby umuone vile vile hela yake, hata una matatizo ya kusaidia, mbinafsi sana baby. Yaani baby, yaani hawezi kuwa rafiki yangu, ndio mimi nimemkataa.
Nani huyo ambaye alosema?
Baby watu wanakukataa.
Sasa mimi cha kwanza kabisa, kwanza sinaga urafiki na watu. Umeelewa? Alafu cha pili siwezi nikamuomba mtu. Unajua mimi hata kwenye ndoa yangu itakapokuwa sitamchangisha mtu kwa sababu haya ni eh?
Na mshikaji wa sasa hivi. Ndoa yako na mshikaji wa sasa hivi.
Mume akitokea, sio mshikaji. Mume akitokea sitamchangisha mtu kwa sababu gani? Haya ni maamuzi yangu. Nimeamua mwenyewe kuolewa. Kwa nini nianze kuwasumbua watu? Eti nichangieni nichangieni. Huo ni ushamba. Yeah, umeamua mwenyewe kuolewa, unajua gharama. Ndio maana mimi napenda sana amini ndoa za Kiislamu. Tit for tat. Na sheha anakuja, mnawasha ubani, tayari hapo anakuunganisha, watu wanakula ubwabwa, chalega.
Shughuli hatari.
Umeona? Lakini eti kusema kwamba eti mtu sijui eti hela yake, mimi sijazoea hayo mambo sio ya kutunzana. Kwanza sipo kabisa huko. Umeona, sikutunzana siku nini. Kwa hiyo ukiniletea soga hizo, no, mimi hela yangu naitafuta kwa udi na uvumba, you see, afu na safa kuitafuta. So end of the day siwezi nikaipoteza poteza tu eti si ushoga si nini. Kwanza sinaga kwanza marafiki. Marafiki zangu wengi ni wanaume, sio wanawake. So mtu anayekuambia sijui nini sijui, sijawahi kumuomba mtu, sijawahi kumkopa mtu, naishi maisha yangu, umeona, na nina misimamo yangu mingine ambayo nadhani labda pengine baadhi ya watu ambao tuko nao karibu inakuwa inawashinda. Mimi sio mtu wa bata kivile. You see, mimi bata yangu maybe I can just have my beers, alafu ninaweza nikawa nimemaliza kazi, niko mazingira ya ofisini, nikamaliza na nikaendelea na kazi. So mtu mwingine anataka mle bata, sijui muende huku muende huku. I can't. Come on, bado mimi natafuta.
Wewe wacha we kwa kupumzishe.
Yes. Yeah. Wanipumzishe, na ndio maana yani kutokana na vile vitu ninavyovifanya ndio maana nimeweza kupata kwangu. Umeona?
Nimemjengea mama yangu Mwanza na Kigamboni, I have my own house. So it's okay. Yeah.
Watu wanasema Baby Mada Dubai mara wapi? Watu PSK ndo anagaramia nini?
Hapa umeona yule ni promoter tu tulikutana naye Uganda ambapo tulienda kwenye show mimi na Alikiba, lakini kila kitu mimi naendaga kiofisi. Hata Dubai nilivyoenda nilienda kwa ajili ya kununua vifaa vya ofisi. Ya ofisi yangu mimi.
Dubai.
Karibu Mikocheni. Yes, of course.